Naam, tuko majira ya saa 9 hivi saa za Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira Afrika Mashariki, na mimi ni ndugu yako the one and only town DJP Baba la Baba Mzee wa Ngwasuma Rajabu Akili Kabonga ambaye niko nakurushia haya matangazo. Karibuni sana kwenye matangazo yetu ya saa 9. Licha ya kuchelewa chelewa, lakini lazima tuweze kwenda hivyo. Katika yale ambayo tutazungumzia ni ujumbe mzito kutoka Bukavu. Tutakwenda kusikiliza kiongozi wa kanisa akizungumzia mambo kadha wa kadha wa yote ambayo yako yanafanyika ndani ya ardhi ya Lumumba na pia jamii yote ya kimataifa, na pia nitakusomea ujumbe mzito. Kuna msikilizaji wetu, ndugu yetu ambaye ana taarifa nyeti kulingana na vita ambayo iko inaendelea tarafani FIZI, na pia tutagusia hali ambayo imefanyika FIZI kati ya vita ya M23 na jinsi wako wanajikomporte. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP Baba la Baba Mzee wa Ngwasuma ambaye uko naye kwa sasa hivi. Niko peke yangu, siko na Roger Seko, mafua yanamsumbua, kwa hiyo tutaweza kuungana wote kwa pamoja. Ili kwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata haya matangazo kila wakati. Kabla ya kwenda mbali, kwanza nataka niweze kukusomea hichi kitu. Na huu ni ujumbe kutoka kwa ndugu yetu, na ametuma jumbe zake mbili, na hizi jumbe mbili zina maana yake, zina maana yake. Na tuanze na hii hapa. Anasema kwamba Anglo American Companies ya Uingereza, Democrat USA na Umoja wa Ulaya ndiyo wafadhili wa Kagame na M23 yake. Makampuni ya Trump na washirika wake nao wameamua kuingia Kongo. Kwa mtazamo wangu, itakuwa vigumu Trump kuelekea kutekeleza makubaliano yake kati yake na Rais Felix. Yaani, ili Trump aweze kumwondoa Kagame na M23 yake kutoka mashariki ya Kongo inahitaji ridhaa ya Anglo Americans, jambo ambalo sio rahisi kufikiwa. Kwa sababu hiyo, Wakongomani, FARDC na Wazalendo wasibweteke kwa kutumaini kwamba Trump atawaondoa M23 kutoka UVIRA, Bukavu na Goma. Hawatatoka na vita vitaendelea. Trump hawezi kuwadhibiti Democrats, Uingereza na nchi za Umoja wa Ulaya. Watakachopata Wakongomani kutoka kwa Trump ni makelele, vitisho vya Trump dhidi ya M23 vitakavyopunguza kasi ya M23 kusonga mbele kuelekea Kinshasa. Kwa hiyo FARDC na Wazalendo wajinoe zaidi kwa ajili ya kuwashinda M23. Wazalendo wawe makini sana na Rais Felix akiwa Doha na Washington anakubali mpango wa kuwanyang'anya silaha Wazalendo, akiwa Kinshasa anajifanya kuwaunga mkono Wazalendo. Upo mpango wa kuwaondoa Wazalendo kutoka Kivu Kusini na kuwarejesha Wanyamulenge waliokimbilia nje ya Kongo. Mpango huu ni M23 kukamata UVIRA na Ubembeni. Hii ni intelligence nimeipata. Shemeji yake na marehemu Sikatende Mbembe wa Lulenge na Agathon Rwasa kiongozi wa chama cha Palipehutu kule Burundi ni M23. Kazi yao ndani ya M23 ni kupeleleza mipango ya siri za Wazalendo na jeshi la Burundi na kuwapelekea M23. Huyu shemeji yake ya Sikatende aliwahi kuwa Maimai pamoja na Yakutumba wakati wa kamanda Mzee Dunia. Baadaye yeye na Yakutumba wakatengana. Anamjua vizuri sana Yakutumba, uwezo wake na mbinu zake za kivita. Kazi yake nyingine ni kutafuta dawa za vita za kibembe na kuwapelekea M23. Wanatumia pia dawa za kivita za kibembe, hasa zile za Lulenge kwao na Mzee Sikatende. So huyu ni msikilizaji wetu pia mchambuzi wa masuala ya siasa akiwa yuko nje ya Kongo, ambaye kwa muda mrefu tumekuwa tumepoteana, lakini asante sana kwa mchango wako huu. Nafikiri wananchi wameweza kusikiliza. Hapa sitakuwa na comment, maana ni comment hapa ni kama vile tunajibizana. Huu ni mchango wake ambao ameuchangia kutokana na hii hali ambayo iko inaendelea. Hali iko hivi. Taarifa ambazo zipo FIZI sasa hivi ni mapigano ambayo yalifanyika siku zilizopita, siku tatu ambazo zimepita. Na mpaka leo Siku mbili na nusu tatu hivi ambazo zimepita, mpaka leo hakujaripotiwa tena mapigano yoyote. Kila watu wanashikilia maeneo yao. Kuna jumbe, kuna watu ambao walielewa usemi na taarifa zetu vibaya. Mimi mara mingi nawaambiaga kwamba vita haiko kama mchezo wa watoto. Hapana. Vita ni soka, kabumbu. Unaatake, unaenda na kabumbu kwa adversary. Baadaye pia adversary analeta kabumbu kwa adversary mwingine. Baadaye tena mwingine anapandisha hii, mwingine anashuka. Ndio gisi vita inachezwaga hivyo. Kama umepigana vita, unapigana na unachukua eneo, unashindwa kujidhatiti katika lile eneo, yule ambaye ulimpiga ukamtoa pale, akienda nyuma anaendaga kujipanga. Akijipanga anajua kwamba pale nilikuwa na wanajeshi ngapi? Nilikuwa na wanajeshi 100. Anaongeza idadi ya wanajeshi 300. Nilikuwa na silaha ngapi? Nilikuwa na silaha 2000. Anaongeza silaha zinakuwa silaha 4000. Aya, twende. Sasa nyinyi ambao mmechukua pale maeneo, mlichukua na wanajeshi ngapi? Tulichukua na wanajeshi 500. Okay, tuna double. Tunaongeza wanajeshi, tunakuwa na wanajeshi hapa 4000. Wanajeshi 5000 ndio tunawaweka hapa. Baada ya hapo tulikuwa na silaha ngapi? Tulikuwa na silaha 3000. Tuna double silaha 6000. Tulikuwa na nini? Mna double. Ndio unakuta kwamba hata wale ambao walipigwa wakaenda, wakija wanakuta resistance iko vile vile, moto uko ni ule ule ama umezidi pale. Utakuta walikuja mnawapiga tena, mnaenda kuwatoa pale ambako walikuwa wamekimbilia. So mnakuta mnaenda mnawatoa pale ambako walikuwa wamekimbilia. Hii ni kutokana na mipango. Lakini ikiwa kama mnachukua eneo kisha mnashindwa kufanya hiki ambacho nikizungumza, wale magaidi wakija ama wapinzani wenu wakija, watawatoa pale na wanawarudisha nyuma. Na ndio hicho ambacho kilifanyika kwenye hii vita ya FIZI pamoja na UVIRA. Na ndio vita ambayo ilifanyika kati ya Makobola ambako wazalendo walifanya kazi kubwa na M23 na FARDC kuweza kufanikiwa kuwadeloger magaidi wa M23 Makobola, kuwapeleka mpaka maeneo ya Kanyabululu, wakaenda kuacha kule. Baadaye kuliko kusonga mbele ikabidi warudi tena nyuma. Ili kurudi kwao nyuma ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni mipango ya kusema kwamba waondoshe M23 mutarafa ya FIZI, Makobola na sehemu zingine, kisha baadaye mipango ambayo itakuja sasa ni wao M23 kuweza kuondoka. Unajua kwamba wazalendo na FARDC hawezi kuingia UVIRA kwa mtutu. Hilo liko hivyo na limepangiliwa hivyo, hawataingia UVIRA kwa mtutu kwa sasa hivi. Kinachosubiriwa ni wao magaidi kuweza kuondoka wao wenyewe, jinsi waliingia bila mtutu na ndio jinsi wanatakiwa watoke bila mtutu. Lakini endapo itashindikana, hapo sasa ndiko plan B itakuja sasa ya kusema jinsi wanakataa kutoka, inabidi wapigwe, na ndio hapo watapigwa. Lakini mpaka sasa hivi hali bado iko kalme pande zote. Sawa, pande zote hali inatulia na mambo yanaelekea kuanza kuwa mazuri kwa upande wa wazalendo pamoja na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Marepli strategique, vitu vingine kivita, kimikakati inakuwaga iko, ni jambo la kawaida na ni jambo pia la kusema kwamba linatokeaga, na likitokea ni kujipanga upya. Wanasemaga mu Kialema ile kile taleli sena. Unaona? Ndio kisa watu wa Alemanya wanasema hivi, ile kile taleli sena. Na kama mtu anarekile ina maana anajipanga ili aweze kuruka vizuri. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wazalendo wako vizuri, FARDC wako vizuri, walio wetu Burundi wako vizuri, ni kujipanga jinsi ya kurécupérer Uvira na sehemu zingine zote ambazo ziko mikono ya magaidi wa M23 kwa upande wa Sud ya Sud Kivu mu Est ya Republique Democratique du Congo. Kwa hiyo ndugu zangu, mazingira ambayo yako sawa, na Uvira kumeonekana watu kutulia tulia kidogo, na harakati za watu wengine wako nazipiga piga, mishemishe zinaendelea vizuri, lakini sio vizuri sana kwa sababu watu wako chini ya utawala wa magaidi wa M23.
Nafikiri baada ya hivyo kuna ujumbe huu muhimu sana. Ni ujumbe muhimu, ni ujumbe mzito ambao tutakwenda kusikiliza kulingana na hali ambayo iko inaendelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Unajua nchi yetu hii iko na mambo mengi na iko na vitu vingi. Kuna wale watu ambao wao wamejitolea kwa ajili ya kudefendre pays mufaso zote zile, na kuna wengine ambao wao wako kwa ajili ya kutafuta maslahi yao binafsi. Sasa tunapokuwa tunaishi na watu ambao wanatafuta maslahi yao binafsi badala ya maslahi ya pamoja, inakuwa ni hasara kubwa sana. Ni hasara kubwa ambayo ukifikiria kwa makini unasema kwa nini tuko na watu wa design hii? Hebu kabla hatujasikiza huu ujumbe, unajua mtu kama John Tshibangu na majenerali wengine wakina Yave, wakina Associate Chef d'Etat Major nani Christian Tshiwewe, watu ambao wamepewa vyeo na rais wa nchi. Wengine rais amewakuta wako mprizo, anawafungua. Leo wale wale ndo wanageuka tena wanaanza kuwa maadui. Kama mfano wa Bernard Byamungu, huyu wa M23 alikuwa kwa mprizo, alitolewa mprizo na rais. Rais anafungua, anatoa grâce présidentielle, naye anajikuta iko parmi wanamtoa. Mais leo ndo iko na mener ma opération, ndo deuxième personnalité après Sultan Makenga mu M23 mu armée. Leo ndo iko na massacre bona kwa population, leo ndo iko na uwa ba Congolais. Unaona, ba John Tshibangu, ba major, alikuwa kama ni colonel sans fonction, anapewa fonction, anapewa ma étoile, anapewa kila kitu. Leo anaanza kucomploter contre président de la République, wanataka kumwangusha Felix. Wengi tu wakina Kisa Tshiwewe. Tshiwewe alikuwa nani mu Republique? Hakuwa kitu. Anapewa vyeo, anapewa rank, anapewa kila kitu, mpaka anapewa nafasi ya kuwa kamanda mkuu wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Leo ndio iko anashirikiana tena na wale wale ambao walikuwa wanamtia chini kuangusha serikali. Mimi najiuliza hivi, watu wa Kongomani tuko na kuwa na akili gani? Tunataka nini au juste? Est-ce que sisi wote lazima tukue ba president? Est-ce que lazima sisi wote tukue ba généraux? Est-ce que ni lazima sisi wote tukue ba ministre au ba député? Siku tutaelewaga kwamba nous ne sommes pas obligés si wote tukue ba ministre, tukue ba president, ndio siku yenye tutachianaka makazi. Kuko mwenye alikuwa appelé kuwa ministre, mwache afanye nani majukumu yake ya kiministre. Kuko mwenye alikuwa appelé kuwa député, mwache kuwa député. Kuko mwenye alikuwa appelé kuwa president, mwache kuwa president. Wewe uko DG, wewe uko nani, kila mtu kuna nafasi yake. Lakini kila mtu analiliaga tu ili cheo ya kubwa, kila mtu analiliaga tu akuwe ministre, kila mtu akuwe député, akuwe... Jamani, tuachiane mafasi, tujifunze kuelewa kwamba sisi wote hatuwezi kuwa nafasi moja, lazima tuwe na utofauti. Huyu yuko hapa na huyu yuko hapa, huyu anagérer hiki na huyu anagérer hiki. Voila gisi watu wanatakiwaga waishi. No. Kama hatuyawekaga hiyo mwakili, basi tutakuwa tuko mambo kama mambo wengine tu. Hebu fikiria, uko chef d'état major général, unakuja unakuwa conseiller principal wa chef de l'État, mais uko na comploter kumua chef de l'État. Uko général, unapewa deuxième zone ya défense ku niveau ya Kasai yote, Grand Kasai yote. John Tshibangu ongoza hii hapa, mais una comploter kuangusha serikali. Yave commandant wa troisième zone ya défense, unacontrôler mikoa saba, unakosa nini? Unataka ukuwe nani? Una comploter kuwa chef de l'État, una comploter na ba M23, uko naongea na ba rebelle ba Rwandais, Uko na natoa raporo kwa Paul Kagame. Juu ukuwe nani? Uko na contrôler mikoa saba, uko na vitu gani venye uko unapata? Twende kazi. Uko gouverneur wa province. Aya, unataka ukuwe nani mwingine? Kisha nimekwambia sema oh, ukomplote na hapa uangushe, kisha utaenda wapi? Na usisahau hawa wenzetu hawakwagi wanajisahau. Wanajua kia traira. Mwenye alisaliti atasaliti tu. Ange na mtu mwenye iko na saliti nchi yake. Unasaliti republiki yako. Unasaliti pays yako juu ya étranger. Unafikiri ule étranger atakutia na nafasi gani? Ili swala sitakuwa nachoka kuambia. Waulize wenye wako Goma. Wawaambie masura za biko naona mu administration ya Goma. Ulize benye biko Bukavu. Bakombe benye biko na decision mu vile Bukavu ni banani. Uliza tu Maruchuru kote Masisi, uliza tu. Kote kwa kuku administration ya Barwande, uliza banani ndio biko na kuwa na privilege. Tutakuwa watumwa. Tujiondoe katika utumwa. Tusimame tuseme kwamba hatutaki hivi. Tupiganie taifa letu. Unaona? Kwa hiyo tusikilize huu ujumbe. Ni ujumbe mzuri, ni ujumbe mzito, una maneno mengi ndani yake mazuri sana. Tena ni ya mchungaji, mtumishi wa Mungu. Mimi nilipenda, ndio maana nikasema labda hujausikia niweze kukuwekea angalau usikie, utakujenga. Tukutane majira ya saa 12 jioni.
Kongo, wa Amerika, wa Asia yote, wa Oceania, wa Afrika, wa Ulaya, ninapenda kuambia hivi, watawala mfahamu ya kwamba Mungu ndiye Bwana wa majira, Mungu ndiye Bwana wa nyakati. Usizani ya kwamba utawala uliomo utaendelea nao hata milele, na usizani ya kwamba neno lako ndilo litakuwa Alfa na Omega. Neno lako linaweza kubadilika sahihi na utasahau. Napenda kuambia hao watawala wenyewe wanatutawala hapa ba M23 waende na utawala polepole, sababu hawako wa mwisho, hawako wa kwanza na hawako wa mwisho. Tumetawaliwa na Wabelgi, wako wapi? Leopold II alifanya maajabu. Genocide ya kwanza ilikuwa ya Leopold II, lakini Leopold II alishafariki, Wakongomani tungali. Mseme tu amen. Tulipata independence, ni independence ambayo ni jina lakini haiko teori, sababu hakuna mtu wa njaa mwenye anakuwa independent, ni mtumwa tu. Tumeanza utumwa wa pili tangu mwaka wa 60 mpaka leo tuko katika utumwa. Lumumba hakukawia kama premier ministre, alikufa tu kwa miezi. Utawala hauko wa maisha yote. Kasavubu alitawala, haikukuwa utawala wa miaka kidogo tu akafa. Sese Seko aliyefanya kudeta alitawala sana, lakini miaka yake naye ilikuwa mifupi, sababu siku ya kumkimbiza alilia machozi. Kabila aliyemkimbiza miaka yake ilikuwa kidogo. Mtoto wake ametawala miaka isiyokuwa michache, lakini leo inaonekana kama ni michache, sababu alitawala lakini hakushiba. Tshisekedi mwenye kututawala leo miaka yake haiko mingi, iko michache, sababu inahesabiwa kwa vidole. Hata leo wanaanza kumwambia ulishatawala sana, lakini wamwacha aendelee, miaka yenyewe Mungu alimuweka itaisha, na itakapoisha basi tutamuingiza ndani ya historia. Na ninaambia watawala wenyewe wanatutawala leo, siwezi kuogopa hata kidogo. Niko Mkristo. Naambia watawala wanaotutawala leo, hao wanaokuwa Goma, Nangaa na Bisimwa na wengine wote, Wewe mbele za Mungu na kujua tuko wanadamu, tunatawala leo lakini kesho hatuijui. Hii ni ya lazima. Sasa kama ninajituma kwa watawala, wewe uliye ndani ya hili kanisa, gusa masikio nikwambie, na wewe toka ndani ya usingizi, gusa masikio yako. Uko hapa leo lakini haujui kesho, au uko juu, ninapenda kuambia haujui kesho, au najisikia niko chini, haujui kesho. Napenda kuambia Wakristo wote wanaonifuata asubuhi ya leo ya kwamba leo ni yako, hii dakika uliomo ndio yako, lakini ya kesho ni ya Mungu. Usisahau Mungu. Kama uko chini sana, usisahau Mungu. Kama uko juu sana, usisahau Mungu. Mungu abaki Mungu katika circumstances zote. Haleluya! Ni yeye tu hawezi kufa, lakini wanadamu wote tumewekewa kifo. Kama ulizaliwa utakufa tu. Bahati yako moya, Mungu akujalie neema uwe Mkristo, sababu Biblia inasema, Yesu ndiye analalamika, anasema mtu akiniamini ajapokufa ataishi. Nafurahi sana kama ninasema hivyo, nasikia mzuri. Sijui mnanielewa au hamunielewi? Mlishasikia kwenye ninaenda. Wakristo, Mordekai alikuwa mtumwa, lakini mtumwa wakati gani? Ni wakati ufalme wa Babel ulianguka. Mnasikia au hamsikii? Ni wakati gani? Watawala wasitutishi. Mtawala mmoja anaweza kututisha, jina lake ni Mungu aliye hai, lakini wengine wote ni wanadamu, wako watamalizika siku moja. Labda wanasema, Pastor, mbona unaenda mbali? Niache ndugu yangu, nilishakula siku kanisa yapata hivi haiko kidogo. Mungu siku ataniita, sitaenda kama yatima, sitaenda kama mtu ambaye hakuzaa. Nimezaa wangu wa tumbo, nimewaona, nikazaa kanisa ninaliona. Ndiyo, Yesu ni Bwana, lakini ametutumia sisi kama vyombo vya kazi, twende tufanye watu, na sisi tumewafanya. Mungu asifiwe. Niko ndani ya kitabu cha uzima mbinguni, lakini kama Philadelphia inataka inaweza kuandika kitabu ya historia, haitanitukuza sababu nitakufa, lakini kuambia watu ya kwamba kuna mtu anayeweza kuwa iko ndani ya mavumbi leo, lakini kesho atazala mwanaume. Hata tulikuwa wakosefu, lakini tumezaa watajiri, tumezaa watajiri wengi, hatuwezi kujua kuihesabu. Wengi, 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 wengi. Mungu asifiwe, ambaye anatupatia neema ya kuwa na matumbo za kuzaa. Zaa, sababu haujui ni gani itakayochipuka. Jina la Bwana libarikiwe. Waliomkimbilia Mungu hawakukimbilia kaburi, walikimbilia uzima. Haleluya. Ni wengi waliingia hapa pia kutoka makanisa mengine katika hali ya ufukara kabisa, lakini nimeona ndani yao namna gani Mungu anawachipua chipua. Wanaweza kusahau na wasahau Philadelphia wakitaka, lakini wasahau Mungu. Na wasahau Mungu, wangoye Mungu. Si ni kweli? Ukisahau Mungu, ungoje Mungu, sababu iko mbele yako na hauwezi kumtosha. Unaweza kumtosha mimi, lakini hautatosha Mungu. Mungu nasi. Mungu awabariki viongozi wote wanaojua kama Mungu anakuwaka, wote wanaomheshimu Mungu, Mungu awabariki.
Na wanaomdharau Mungu, Mungu atawalaani, watakufa vibaya, watakufa vibaya.